Nashukuru kwanza kwa kuwepo hapa Yanga, makao makuu ya Yanga. Nadhani katika historia yangu ya kuwa msemaji mkuu wa serikali sijawahi kusema nikiwa kwenye makao makuu ya club,
Yoyote ile, ndo mara ya kwanza unasema ukiwa Yanga.
nikiwa Yanga Africans kwa wananchi. Asante sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa nafasi hii. Ni kweli isingekuwa rahisi juzi ile, ama tuseme jana, maanake ilikuwa alfajiri sana kwenda kukutana pale na kuwakabidhi fedha. Unajua hizi ni fedha mama akazitoa na anataka Watanzania wote waone. Kuna mtu mmoja akasema Msigwa umepotea na hela zetu. Sijachomoa hata moja. Kila kitu kiko sawa sawa. Kwa hiyo tuliona ingekuwa busara labda tuwepo pamoja kwenye siku hii ya leo, na nakushukuru sana Ally Kamwe kwa ushauri uliotoa. Lakini pia kabla sijasema mengine na ujumbe wa Mheshimiwa Rais, pia niwapongeze wasemaji wa timu zetu. Mpira unachezwa uwanjani, lakini mpira unashereheshwa midomoni. Vyote viwili lazima viende pamoja. Nyinyi fuatilieni historia ya michezo yote. Wewe ukiwa unacheza mchezo kimya kimya, huo mchezo utakuwa sio maarufu na hautafanikiwa. Kwa kwenye eneo hili Ally Kamwe na wenzako wasemaji wote wa vilabu vyote, sibagui vilabu vyote, nawapongeza sana. Lakini Ally Kamwe na wenzako mmeleta mapinduzi makubwa sana. Kwa sababu kwa namna ambavyo mna brand timu zetu, mna brand mchezo wetu wa soka, tunaona matokeo yake mtaani yanakuwa makubwa. Mchezo huu unakuwa na mvuto mkubwa, vijana wanahamasika, wachezaji wanahamasika, wadhamini wanahamasika, na wadau mbalimbali ambao ni muhimu kwenye kuendeleza michezo. Nataka nikuhakikishie hata viongozi wanahamasika kwa sababu ya maneno yenu. Kwa hiyo wachezaji wanacheza uwanjani, lakini na nyinyi mnayatengeneza mambo vizuri, mpaka na viongozi nao wanaona hapa ni mahali pazuri, kwa sababu viongozi wanasiasa wetu wamechaguliwa na wananchi. Sasa kama wananchi wanahamasishwa na Ally Kamwe na wanapenda michezo, kwa nini kiongozi naye asije kukusikiliza Ally Kamwe akajua mnasema nini na wao waende vipi na kila ambacho wananchi wanakipenda? Kwa hiyo nawapongeza sana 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 kwa uwekezaji huu mnaofanya kwenye vitengo vya mawasiliano vya club, vya habari. Endeleeni kufanya hivyo, na mimi nikupe kabisa mkono leo wa kupongeza kwa niaba ya wasemaji wote wa vilabu.
Frank, picha picha.
Basi tusimame kabisa ili Frank apate picha mzuri. Nawapongeza kwa niaba.
Caption yake si mnajua, serikali imempongeza Ally Kamwe.
Asante sana. Ananiandikia kabisa na habari. Nakushukuru. Sasa ndugu zangu, nimekuja hapa kama nilivyosema, nimekuja katika mwendelezo wa utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kama mtakumbuka alitoa ahadi kwamba timu zetu hizi mbili, Yanga na Simba, niliambiwa anapokuja kwenye tukio la Yanga nianze kutaja Yanga. Kwa hiyo Yanga na Simba wanapocheza katika mashindano yao ya CAF kwa maana ya ligi ya mabingwa na shirikisho, basi kila goli moja ni shilingi milioni 5. Na Yanga wamefanya vizuri walipokwenda Nigeria, wamewafunga Rivers United bao 2-0 ugenini. Nawapongeza sana, shika mkono wangu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, hongereni sana kwa ushindi mlioupata ugenini. Umepeleka ujumbe mkubwa sana barani Afrika, kwa sababu unatoka hapo unakwenda kucheza Afrika Magharibi na unashinda ugenini. Hapo hawa jamaa tunawasubiri hapa. Kwa hiyo kwanza pokeni salamu za pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa ushindi wenu wa bao 2-0. Lakini pili, Mheshimiwa Rais anawatakia kila la heri katika mechi yenu ya pili ya marudiano ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam. Mnakuja kucheza na Rivers Jumapili ijayo bila shaka, na Mheshimiwa Rais anaamini ushindi utakuwa mara mbili ya hapo, hata mara tatu, hata mara nne. Na yeye anachosema, nyinyi kazi yenu ni kutia mpira kwenye nyavu, yeye kazi yake kila goli moja milioni 5, na fedha zipo. Kwa hiyo mkifunga 7, mkifunga 10, mzigo upo wa kutosha. Anawatakia kila la heri kwenye hiyo mechi, na si vibaya hata wenzenu anawatakia kila la heri kwenye mechi yao ya Jumamosi.
Wapi?
Najua hili hulipendi sana, lakini
Anawatakia kheri wenzetu.
Jumamosi yaani Ijumaa
Ijumaa. Ile mechi ni yaumul Jumaa.
nimepata shida kidogo kusema hilo, lakini naelewa. Kila la heri kwenu wote, lakini kikubwa zaidi ni kwa wachezaji wacheze kwa moyo, wajue kwamba wanapokwenda kucheza dhidi ya Rivers wanakwenda kuipigania Tanzania, na Mheshimiwa Rais yuko nyuma yetu na anasema kwamba angependa sana ratiba yake imruhusu aje aone Rivers anapobagazwa pale Benjamin Mkapa. Sasa mambo yakiwa mazuri sawa, lakini kama ikishindikana basi tutamwakilisha tutakaokuwa hapo pamoja na Mheshimiwa Waziri. Kwa hivyo mimi nimekuja leo kwa lengo la kutekeleza kile ambacho Mheshimiwa Rais amekiahidi. Ni shilingi milioni 10. Hizi hapa ndugu waandishi wa habari. Milioni 10. Hapa sasa pana mchanganyiko kidogo. Labda nitoe moja moja, nasema Msigwa alichomoa kidonge kimoja. Sitoi hata kimoja. Hizi ni tano tano. Hizi ni tano tano, ziko laki tano tano, ziko milioni 3. Kwa hiyo 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa milioni 10, magoli mawili, kila goli moja shilingi milioni 5. Hongera sana Yanga na kila la heri kwenye mchezo wenu wa marudiano dhidi ya Rivers.
Tuwapongeze pia Yanga kwa sababu
Waandishi wa habari hamtaki kupiga makofi. Hakuna waandishi wa habari wapenzi wa Yanga.
Basi msipigie makofi Yanga, pigeni makofi hela.
na taarifa tulizonazo nasikia hiyo tano inaachwa hapa hapa kwa waandishi.
Milioni 10.
Zilizotufikia hivi punde.
Mheshimiwa, hii bwana, hii sio ya kuficha ficha, ikae hapa mbele kabisa.
Ndiyo.
Tumeitolea jasho hii.
Kabisa.
Na ukitaka kujua mheshimiwa, kupata